Mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ataanza ziara ya kampeni kanda ya Ziwa kwa maana ya mikoa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mara, Kagera, kwenda kuzungumza na wananchi wa maeneo hayo, lakini kwenda kuinadi ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 2030. Kanda ya Ziwa imefanyiwa mambo mengi. Moja, kukamilika kwa daraja la Kigongo Busisi maarufu daraja la Magufuli ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 700. Lakini jambo lingine, kanda ya Ziwa kumekuwa na miradi mingi ya maji ambayo inatekelezwa ikiwemo mradi wa Ziwa Victoria ambao utakwenda kupeleka maji katika mikoa mingi, Shinyanga, Tabora, Simiyu na maeneo mengine ambapo wananchi watakwenda kupata maji safi na salama. Lakini pia kumekuwepo na ujenzi wa vivuko, ununuzi wa meli, na haya yote yamefanyika katika kanda ya Ziwa. Lakini jambo lingine ambalo mgombea wetu urais amelithamini ni kufanya kampeni za kistaarabu. Tangu kampeni zilipozinduliwa, mgombea amekuwa akisisitiza utu wa Mtanzania, kulinda, kuthamini na kuheshimu watu. Kampeni zisizo na matusi, kampeni zisizo na kejeli, kampeni zisizo na kebehi, ni kampeni zenye staha, lakini kampeni ambazo zinaunganisha taifa. Amekuwa akihimiza amani, umoja, upendo na mshikamano, ambalo ni jambo kama Watanzania tunalihitaji kwa 100%. Hivyo na mimi nizidi kusisitiza na kutoa tu wito kwamba Watanzania tuna wajibu wa kulinda umoja tulio nao. Tuna wajibu wa kulinda taifa letu, tuna wajibu wa kushirikiana na serikali kuhakikisha kila mmoja anakuwa mlinzi wa amani ndani ya taifa letu. Lakini jambo lingine la kusisitiza, lazima tudumishe upendo, kuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuhakikisha endapo tunahisi, tunaona kuna matishio, tunaona kuna changamoto, tuweze kuziwasilisha katika vyombo vinavyohusika ili tuweze kulinda umoja tulionao leo. Kwa nini tunasisitiza hivyo kama chama? Chama cha Mapinduzi kinaamini binadamu wote ni sawa. Chama cha Mapinduzi kinaamini katika utu na kazi. Chama cha Mapinduzi kinaamini palipo na amani kuna maendeleo. Hivyo kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ni kuchagua maendeleo, pili ni kuchagua amani, tatu ni kuchagua utu, nne ni kuchagua umoja, upendo na mshikamano wa taifa letu. Na chama pekee ambacho kinaweza kusimamia misingi ya amani na utulivu, chama kinachohubiri umoja, chama kinachohubiri upendo, lakini chama ambacho kimeleta maendeleo ya kweli kwa wananchi ni Chama cha Mapinduzi. Leo tukizungumzia mikopo ya vyuo vikuu imepanda kutoka 8,500 mpaka 10,000, pesa ya kujikimu ambao walikuwa wanapewa. Lakini ukienda kwenye miundombinu ya barabara, nchi nzima inajengwa. Na nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wengine wamesafiri ndani ya nchi hii, kila unapoenda unapita kwenye lami. Maana yake serikali ya CCM imetekeleza kwa kiwango kikubwa. Unatoka Dar mpaka Kigoma utatembea na lami. Utatoka Iringa kwenda Mbeya kwenda Katavi utapita na lami. Utatoka Dar es Salaam kwenda Tanga kwenda Arusha utapita na lami. Na nchi yetu ni kubwa, huwezi linganisha na nchi nyingine yoyote ya East Africa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani chama hiki kimejikita katika kusukuma ajenda za maendeleo. Kwa hiyo akitokea mtu akasema hakuna kilichofanyika, unabaki unamwangalia, lakini wajibu wetu ni kuendelea kuwaelimisha, kuendelea kuwasisitiza kwamba nchi ilipotoka wakati wa baba wa taifa, amekuja Mzee Mwinyi, amekuja Mzee Mkapa, amekuja Mzee Kikwete, kaja Mzee Magufuli na leo Dr. Samia, haifanani, kwamba kila awamu ilifanya kwa kipindi chake. Kwa hiyo unakuta watu wengi kwa kuwa wamezaliwa, wameona lami zipo, shule zipo, hospitali zipo, hawajui taifa limetoka wapi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kama waandishi wa habari, tuna wajibu wa kutoa elimu, lakini kurejea historia ili pia vizazi vingine vijue kwamba vilivyopo sasa vina historia kubwa. Kuna watu wengi ambao walipambana kufika hapa tulipo. Kwa tuzidi kutumia kalamu zetu vizuri, waandishi wa habari, hasa katika kuijenga Tanzania tulionayo, kwa sababu nchi hii ni ya kila mmoja. Sote hapa ni kwetu. Tusipolinda nyumbani kwetu, endapo itatokea jambo lolote baya, wote tutakuwa ni wahanga.